Mwanamke kuolewa na mwanaume eti tu kwa sababu kuna mirathi, hapana. Akina mama oye! Na mimi nawaomba nyie akina mama muwe mabalozi wa akina mama wengine. Wapo bado wanaolazimishwa kuolewa, waambieni akilazimishwa kuolewa. Mimi hapa leo nitawatangazia namba yangu ya simu, mpe tu namba anipigie, anambia mimi niko sehemu fulani nimelazimisha kuolewa. Watafika polisi hapo ndani ya dakika 0. Mama aolewe kwa kutaka ndoa yake na mume wake yeye mwenyewe, si kwa kulazimishwa. Lakini yapo mazingira mengine, akifariki mwanaume unaambiwa wewe unaondoka kwenu na begi lako la nguo, ardhi uliokuwa unalima unapokonywa, ng'ombe uliokuwa unafuga unapokonywa. Mama zangu, nataka niwahakikishie hiyo dunia ilishaondoka, sio dunia ya Mama Samia Suluhu Hassan, sio dunia ya Rais Samia Suluhu Hassan. Haki ya kumiliki ardhi ni haki ya Watanzania wote, na sasa hivi tunarudi bungeni, moja ya eneo ambalo tunakwenda kupambana nalo, hati ya ardhi haitatolewa mpaka pawe na majina haya mawili, la kike, la mwanamke na la mwanaume. Hata kama huyo mtu hajaoa ama hajaolewa, lakini kama ana ndoa, unataka kumiliki ardhi, unataka hati, njoo na jina lako na jina la nani? La mke wako. Tunataka kuona haki ya kila mwanamke inalindwa. Manolo oye!